Hizi info zote inabidi uweze kushare kwamba right now tuko na mtu mzima Jay Moe. Tulikupromise kuanzia siku ya jana kwamba leo tutakuwa tuna story naye, and of course amefanikiwa kuweza kututembelea leo.
Ndio.
And of course tuko naye live kabisa kupitia speaker za radio yako, na sasa hivi tunavyozungumza pia yuko ndani ya mkoa wa Rukwa.
Ndio. Warukwa, eh.
Yes, ladies and gentlemen, Juma Mchopanga tuko naye leo.
Uncle.
Yes, himself, moja kati ya legends pia ambao amefanya makubwa zaidi kwenye muziki wa hip hop hapa TZ.
Eh. Yes, I. For sure. Yeah.
And of course ana legacy yake, moja kati ya wasanii ambaye ni kipenzi pia cha watu wengi ambao wanapenda muziki wa rap.
Sana, sana.
You good bro?
I'm good, I'm good, I'm pretty good, man.
Happy to see you.
Yeah, man, I'm happy to be here.
Oh yeah.
Yes, karibu sana Sumbawanga ise.
Asante sana. Swanga, what's up?
We good.
We good, we good, we good.
Hii ndo first time yako pia?
Hapana, hii kuja kufanya show hii ni mara yangu ya pili,
Yeah.
Oh yeah.
lakini ni mara yangu ya tatu kupita Sumbawanga kwa sababu kwenye
Oh yeah.
Yeah.
hizo mara mbili nimeperform hapa. Ilikuwa kwenye uwanja wa mpira, nikuja na kina Roma.
Oh yeah.
Okay.
Mara ya pili nilipita hapa nikienda kwenye show kipindi cha corona,
Oh yeah.
Yeah.
sehemu inaitwa Maji Moto.
Okay.
Kwa hiyo nilipita hapa.
Oh yeah.
Alafu hii ni mara yangu ya tatu.
Mara yako ya tatu.
Kwa hiyo katika mkoa umenibania sana, mmoja hapo ni hapa.
Oh yeah. Oh yeah. By the way, eh.
Kwa hiyo nahitaji in the next 5 years ikiwezekana nije mara nyingi zaidi, mkoa mmoja ni huu hapa.
Oh yeah.
Oh yeah.
Okay.
Yani Genesis ilitoka wapi ya kuitwa Uncle? Ni kutokana na legend wenyewe ama kuna namna fulani ambayo ulifanya mpaka kaanza kuitwa Uncle kwenye game?
Anko ilianza kupitia watu wawili, Climax Bibo ambaye yeye kweli mimi ni yes, mimi ni nephew wangu, mpwa wangu, yes.
Yeah. Okay. Nah. Uncle wake. Mpwa.
Kwa hiyo ananiita uncle.
Okay.
Alafu uncle imetokana na Scooby, askari wa miguu ambaye anafanya sana movies za Bongo Hood.
Okay. Yeah, Bongo Hood, yeah.
Yes, kwa hiyo naye pia ni mtoto wa sister yangu, naye ananiita uncle.
Uncle.
Sasa unakuta tukiwa tumeenda kwenye hii mitoko labda, mara nyingi unakuta ananiita uncle mbele ya watu wengine.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo unakuta Lunya anasikia anaitwa uncle, Country anasikia anaitwa uncle, Moni anasikia anaitwa uncle.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo na wao wanajikuta, inawezekana huyu jamaa na sisi tumuite uncle.
Tumwite uncle, yeah.
Kwa hiyo nao imewatia hiyo hofu, wakikuta vipi uncle?
Yeah.
Yes, hawaniiti tena ile Jay Moe. Alafu
Yeah.
Yeah.
kwangu mimi ina make a lot of sense kwa sababu age yangu mimi na wao tumepishana sana,
Mm.
Yeah, sure.
unajua?
Okay.
Yes, mimi nimeanza mziki 2000, 2001,
Oh yeah.
Mm.
miaka karibia 23 iliyopita.
Yeah.
Tukisema Lunya au Conboi wana umri gani, inawezekana kwenye hiyo 23 labda wamezidi mitano tu
Yes.
Oh yeah,
Yeah, sure.
au mitatu tu.
sure, sure, sure.
Kabisa.
Yes, kwa hiyo kwao kuniita mimi uncle ni kweli, manake age yangu kama inaenda na wazee wao hivi.
Oh yeah.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Nice.
Natamani kufahamu labda maandalizi yako, preparation yako, kitu gani ambacho umekuja kuwa offer mashabiki zako hapa Sumbawanga?
Nashukuru sana kwamba Sumbawanga kabla hiyo project yangu mpya ijaja, wameona kwamba wananihitaji kwenye hicho kitu ambacho nimekifanya
Yes.
Oh yeah.
nyuma. Yes,
Sure, sure.
Yes.
lakini nawaahidi kwamba nakuja na kingine tena kuja kuwa ofa ambacho kitakuwa kizuri zaidi.
The secret behind, siri ambayo iko nyuma. Yani imekuwa ni rahisi kiasi gani Mo ku maintain kwenye game mpaka sasa hivi na bado tunamuona yuko pale?
Mimi naona labda ni mipango ya Mungu tu.
Oh yeah.
Siwezi kuelezea nimefanya nini musically, lakini nitaweza kusema nimeweza kufanya nini physically mpaka mtu anasema we Jay Moe, lakini unajua unaonekana kama una miaka 25,
Yeah.
Oh yeah, sure.
26. Sometime inabidi ujitambue wewe. Ukishaona kabisa wewe umepewa huo upendeleo wa kuwa mtu fulani. Mimi nimeanza kuwa msanii nikiwa mdogo sana.
Oh yeah.
Yaani umeshuhudia akija Feruzi akawa mkubwa,
Yeah.
Oh yeah.
wewe ukiwa Bongo Record umeshuhudia akuja Malem Ngwea akawa mkubwa.
Yeah.
Nyinyi ndio mmepika au kina waliokuwa wakubwa.
Oh yeah.
Anaambia sasa wewe, unaona watu kibao wanasema wewe jamaa mkali sana lakini hauna bahati bana. Alafu hiyo miaka 10 ikaisha.
Oh yeah.
Wale wote ambao walikuwa na hiyo bahati wao ndo wakapotea na hiyo bahati yao.
Okay.
Kwa hiyo ni mipango ya Mungu tu. Unasema kwamba akunigea miaka 16 iliyopita lakini ananigea sasa hivi.
Yeah.
Oh yeah.
Yes. Umenielewa?
Yeah.
Sure.
Kusema mtu anaweza kufanya alichofanya Jay Moe, kwamba naambiaga watu wasiige hiyo style yangu.
Okay.
Mimi naweza nika katika wachache ambao wanaweza kuchukua hiyo riski ya kusema naweza kufanya mambo yangu mengine nje ya mziki kwa miaka 4 5.
Yeah.
Oh yeah.
Alafu nikaja na hiyo namna ambayo mtu anasema Huyu jamaa kama single nyingine aliitoa Disemba.
Mm.
Sio wote wanaweza kufanya hivyo, wengine wana sound zamani kinoma.
Oh yeah. Oh yeah.
Lakini mimi kwa kuwa mimi ni mshabiki pia wa muziki, napenda rap, napenda kuishi hayo maisha.
Mm.
Kwa hiyo kila kinachoendelea every day, tukitajwa hapa wasanii wa rap Tanzania nzima, mimi naweza nikawa nina details nyingi sana, au wengine wote wananisikiliziaga mimi
Yeah. Oh yeah.
Very true. Oh yeah.
kwamba kweli dangoje, unakuta sawa wako busy na simu zao. Kwa hiyo kwa mtu kama hiyo, kwa mtu kama huyo kusema eti ajui kuhusu trap, ajui kuhusu drill, ajui kuhusu no, anaweza
Ah.
Okay.
kufanya chochote yani. Sema tu anaona kwamba no, labda kuna vitu hivi viko kitoto sana kwangu, vitaharibu legacy yangu.
Okay.
Ni sasa hivi wewe unione mimi napiga amapiano labda mimi.
Yeah. Huwezi kabisa yani.
Lakini nitafurahi wakifanya kina Chino kina nani, kwa sababu ni vijana wangu.
Mm.
Huyo Chino nimeona hiyo haso yake, amekaa huko Sinza, amepanga pale pale, mnaenda naye kwenye, kwa hiyo amededicate hiyo maisha yake kwenye alichokuwa anataka kukipata
Yeah. Yeah.
Oh yeah.
Yes.
mpaka Mungu ameweza kumgea. Kwa hiyo huwezi ukazuia hiyo haso yao kwamba amapiano kitu gani. No,
Mm.
Okay.
kila mtu anaweza kufanya anachoweza afanye.
Mimi nataka kufahamu ni kitu gani kinakuwa kama kigumu kwa upande wa wasanii wa hapa Bongo, wasanii wa hip hop ambao tunatamani labda wakawa na matamasha yao binafsi afu wakafanya kwa ukubwa. Kitu gani ambacho kwenu kinakuwa kama kizito fulani?
Kwanza hiyo case naomba usinigee mimi.
Ehe. Apewe nani?
Wapewe hii generation ya sasa hivi, kwa sababu hicho ambacho wanafanya kina 50 kina nani kuandaa tour zao na vitu kama hivyo, ndo kitu ambacho sisi tumefanya miaka 20 yote bro.
Mm.
Okay.
Oh yeah.
Okay.
Umeelewa? Tumeweza kuzunguka hii Tanzania nzima, sio kwa sababu ya show fulani kubwa. Hizo show kubwa zilivyokuja zilisaidia kufungua njia, lakini ukiuliza JMO alipataje kujulikana Tanzania nzima akiwa
Yeah.
Yeah.
mdogo, ni kwa sababu nilikuwa kwenye tour ya Professor Jay ya
Oh yeah.
Okay.
albamu yake ya Machozi Jasho na Damu.
Jasho na damu, yes.
Machozi jasho na damu, very true.
Mi wakati nina single moja tu,
Mm.
Okay.
sijui sina mvua na jua, sina kama unataka dem, sina bisho, lakini ni kwa sababu nilishiriki kwenye hiyo album.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo mimi, Adili Chapakazi, Sogi, Malem Complex, mdogo wake Black Rhino, Simple X, tuliweza kufanya naye tour ya Tanzania nzima. Professor Jay
Oh yeah.
Yeah.
anatakiwa apewe credit zake kwenye hilo sana.
Oh yeah.
Okay.
Yeah, sure.
Sijui umeelewa?
Yeah.
Yeah.
Watu kama kina Solo Thang walijulikana kwa sababu wakiandaa, tukiwa tuko high school, Solo yuko Jitegemee alikuwa anaandaa event ambayo wasanii wengine tunaenda kuperform.
Mm. Yeah. Yeah. Okay.
TID alikuwa yeye anaweza kuwa ana rap, anaimba, lakini ni MC.
Mm.
Hiyo show yeye ndo ana host
MC, okay. Anahosti mwenyewe.
kabla hajatoboa kuwa TID. Kwa hiyo angeweza kumaintain na hiyo, leo hii angekuwa ana mashavu mengi sana.
Yeah. Yo, yeah.
Kwa hiyo hata mimi hilo swali lako nawauliza hawa na jibu linakuja hivi.
Mm.
Okay.
Vijana wa sasa hivi wamededicate sana kwenye digital.
Mm-hmm.
Digital platforms, okay.
Wanafurahi sana, ni ndoto yao yani.
Mm. Mm.
Alikuwa aamini kwamba anaweza kuwa na channel ya YouTube labda.
Mm.
Oh yeah.
Kwa hiyo anajikuta mtu akimwambia anaweza kutengenezea channel ya YouTube, nitengenezee bro.
Mm.
Na ndo maana wengi wao utakuta hiyo channel hizo revenue nini zote sio shida, sio haziendi
Yeah. Mm.
Mm.
kwenye mpango wake.
Mm.
Matokeo yake unashangaa huyu analalamika, oh, MX Carter ananidhulumu, ananiibia.
Yeah, sure, sure.
Yeah, sure.
Kwa hiyo unaona kabisa huyu ndoto yake ya kwanza alikuwa ni awe na account ya YouTube.
Mm. Yeah, okay.
Mm.
Baadaye alipogundua kwamba inaingiza hela, ameshapitwa sasa.
Yeah.
Oh yeah.
Kwa hiyo wanafurahia sana akiona kwamba wimbo wangu upo kwenye kila platform.
Kila platform.
Mm.
Unapatikana Spotify, lakini huyo msanii
Yeah. Mm.
Mm.
yeye hana Spotify ya kulipia kwenye simu yake. Ila wimbo wake anaweka risk ya kusema atauweka kwenye Spotify.
Hana. Yeah.
Sure.
Okay.
Labda kwa sababu anaona Diamond ameweka. Sasa Diamond yeye anaweza akawa na subscribers wengi huko.
Mm.
iTunes Music, sijui Amazon Music.
Yeah.
Hawa vijana sasa hivi huko wanaweza wakawa wana ukubwa, lakini hawana ukubwa Sumbawanga. Kwa hiyo unakuta wakihiti Dar es Salaam labda, alafu wimbo wake umeenda kwenye trend ya YouTube labda kwenye hiyo 20 ile
Mm. Mm.
Mm.
tayari.
Kwa ameenda.
Shughuli imeisha yani.
Kwa hiyo unamwambia kwamba niambie mafanikio ya huu wimbo wako uliotoa sasa hivi ni yapi? Atakwambia bro, Kenya nyimbo yangu imekuwa namba 3 kwenye radio station fulani, alafu huko kwenye sijui SoundScan nimekuwa kitu.
Yeah.
Unaambia bro, sisi zamani ukisema Famous imeleta mafanikio gani,
Okay. Eh. Mm.
Ah.
utasema siku niliyo-release leo, kesho yake nilienda kwenye After Bash Dodoma, naenda kuiperform kwa mara ya kwanza.
Yeah. Okay.
Yaani kama wewe ufanyi tour ya huo wimbo,
Mm.
Mm.
utasemaje huo wimbo umeleta faida?
Ah, of course, sure.
Kwa hiyo wao ni ngumu kusema wanaweza kuandaa hizo event mwenyewe.
Oh yeah.
Kwa hiyo kwenye kesi hiyo ni sasa tufananishe Simba na Yanga na kina Real Madrid, wao walishajiandaa zaidi.
Oh yeah.
Way back.
50, kumbuka kwamba yeye ana lebo.
Yeah.
50 ni msanii wa rap ambaye ameuza kuliko msanii mwingine.
Yeah, sure.
Very true.
Ukitaka leo mfananishe na Young Lunya inakuwa ngumu, ambaye hana hata album moja bado.
Itakuwa ngumu sana.
Disrespect.
Kwa serious.
Hiyo inakuwa
Kidogo miaka ya nyuma wakati game ndo nazidi kuchanganya, ndo mnakuja na kina professor alikuwa washaanza. Kulikuwa kuna majina fulani ambao walikuwa yani wanakuwa nayo. Kwa mfano Professor J, kuna mtu kama Inspector Harun, lakini pia kuna mtu kama Mheshimiwa Temba. Ni kama majina fulani yalikuwa ni ya vyeo vyeo, Afande Sele.
Afande Sele.
Tamani kufahamu kidogo kwa sababu wewe pia ni mtu ambaye unajua Root and Column.
Luten Kalama.
Prince Dully Sykes.
Prince Louis Sachs, brother man.
Prince.
Tamani kujua hizi vyeo hivi kwa wakati ule pale vilikuwa vinaakisi nini? Okay.
Professor J alikuwa anaitwa Nigga J, sio Professor J.
Oh yeah. Okay.
Professor J imekuja baada ya kuonyesha ukubwa wake wa hicho kipaji alichokuwa nacho.
Okay.
Professor alifungua hizo njia za hii ambayo leo tunaita hip hop elimu.
Yeah.
Oh yeah.
Before sisi hatukuja na hiyo hip hop elimu, kilichokuwa kinatamba ni hip hop cartoon.
Mhm.
Okay.
Kwa hiyo Gangwe Mob, sijui GWM walitamba kabla yetu.
Okay.
Alafu alivyokuja Prof akafungua hiyo njia ambayo sasa aliingia Jay Moe, aliingia Solo Thang, aliingia Mwana FA.
Yeah.
Umeelewa? Si tuikuja sasa na hip hop nyingine hiyo ya Mobb Deep fulani, Nas, Jay-Z, Notorious.
Oh yeah.
Tuikuja na namna hiyo nyingine ambayo sasa jamii ilikuwa haituelewi huko nyuma. Na tulipata hiyo bahati mbaya kwa sababu wengi wetu tulikuwa tumetoka kumaliza form 6.
Okay.
Mhm.
Okay.
Alafu kama mimi sasa wakati nasubiri kwenda chuo kikuu ndo nasainiwa Bongo Records.
Mhm. Oh yeah.
Okay.
Kwa hiyo namwambia mzee wangu kwamba bwana, mimi siendi chuo, mimi tayari mimi nimeshakuwa star. Unajua akili za kitoto zile.
Oh yeah.
Mimi sasa hivi niko Bongo Records.
Mhm.
Alafu baada ya miaka miwili naenda chuo kikuu kuperform kwa washikaji ambao nilimaliza nao form 6. Wao wenyewe wananiona da, Mchops hujapoteza.
Okay.
Unajua nilikuwa naitwa
Yeah.
Mm.
Mchops,
Okay.
Okay.
kifupi cha Mchopanga.
Mchopanga.
Oh yeah.
Mchopanga.
Kabla Jay Moe haijaja yani. Kwa hiyo wenyewe walikuwa wanasema Mchops ndo anaitwa Jay Moe siku hizi. Mimi nilikuwa namkubali sana huyu Jay Moe, kumbe ni Mchops.
Ndo yule yule yani jina.
Oh yeah.
Same guy. Kwa hiyo haya majina tukija sasa, kwa nini ilikuwa Luten Kalama?
Yeah.
Mm.
Tulikuwa tuna rap tukiwa hatuna hiyo ndoto kwamba kuna siku tutapigwa radio station.
Yes.
Okay.
Kwanza hizo radio station hazikuwa kihivyo.
Oh yeah.
Umeelewa?
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana hiyo heshima wanapewa kina Mike Mhagama, kwa sababu Mike Mhagama ndo alileta hilo neno Bongo Flava kwanza.
Mm. Oh
Okay.
Okay.
yeah.
Exclusive.
Sijui umeelewa Mike Mhagama ndo alileta neno Bongo Flava.
Exclusive. Oh yeah. Mhm.
Umeelewa? Siwezi kutaja radio station nyingine wakati niko kwenye radio station nyingine,
Oh yeah.
Yes.
lakini Sugu ndo wimbo wake ulipigwa kwa mara ya kwanza wa msanii local artist kwenye hiyo radio station.
Mhm. Oh yeah.
Okay.
Na ni hao kina Julius Nyaisanga na kina Charles Hilali ndo
Yeah.
Mm.
aliosema Mike Mhagama, hebu anza kupiga mziki wa nyumbani, lakini haukuwa unaruhusiwa mzee.
Hiyo ni baada ya kumsikia Sugu hiyo ngoma yake au before?
Tumesha hit, Sugu kasha hit.
Mtaa unaelewa pia.
Kumbuka Sugu ka hit tayari, washa hit kwanza Unit, washa hit Hard Blasters.
Sure.
Yeah.
Umeelewa? Mpaka hiyo Hard Blasters ya pili ambayo anakuja Professor
Yes.
Nigga J, yeah.
kuinyanyua hiyo sasa ndo anaanza kutoa sijui Mamsap, Bongo Dale, na hizo Chemsha Bongo.
Yeah. Chemsha bongo fanani nani?
Hapo tayari tunapigwa redioni, hiyo tayari ni 2000. Mimi nazungumzia 90 wakati mimi niko high school.
Oh
Okay.
Yeah.
yeah.
Kwa hiyo wapi mimi nilikuwa na ndoto kwamba niwe msanii wakati redioni hatupigwi.
Yes.
Mhm.
Zilikuwa zinapigwa nyimbo za nje tu, huku vinaonekana ni uhuni mzee.
Oh yeah.
Okay.
Huwezi ukaambia mzee wewe uendi chuo unataka kufanya mziki, anaona huyu anavuta bangi au nini? Si umeelewa?
Ilikuwa ni noma sana.
Yes, kwa hiyo sisi ndo maana tulijikuta tunakuja na hiyo hip hop elimu sasa.
Mhm.
Ili tuweze kuconvince huko nyumbani waone kwamba oh, kumbe sio uhuni, kumbe jamaa anaweza kuelezea mwanamke kapewa ujauzito umri mdogo,
Yeah.
Mhm.
wanaweza kuelezea sijui jamaa ameacha shule sasa hivi kawa muhuni yuko jela, ili mradi hao wengine asiwakute hayo.
Yeah.
Kwa hiyo tulichukua hiyo picha ya kuwa kama magazeti,
Oh yeah.
Oh yeah.
kama taarifa za habari, tunataka tudili na details ambazo tunajua zitawagusa Watanzania wengi.
Oh yeah.
Ndio maana profesa akija na Bongo Dar es Salaam,
Okay.
Mm.
Jay Moe anaanza anakuja na ipi nyingine.
Oh yeah.
Mimi nimesoma Mbeya miaka 4, Mbeya is my second home.
Oh
Very true. Na
Yes.
yeah.
ndio maana hizo nyimbo kama Maisha ya Boarding, sijui Mvua na Jua zilikuja.
Yoyote pia ni miongoni mwa wasanii ambayo unatajwa kama hujaiambiwa, pia unatajwa kwamba una uwezo wa kuishi na crowd.
Yani ukiwa kwenye stage, yani crowd ukaweza kuifanya iende kwa jinsi ambavyo wewe unafanya. Hii experience unapohitaji pengine kuweza kushare na watu ambao wanakusikiliza leo, umeshakaa kwenye majukwaa kwa muda mrefu sana. Nini ambacho pengine wewe unakifanya mpaka imetokea umepewa hii hapo crown ya kwamba ni miongoni mwa watu ambao unaua sana kwenye show zako?
Bahati nzuri ambayo niliipata mwaka 2002,
Yeah.
British Council walileta wasanii kutoka Uingereza. DJ Pogo alikuwa yeye ni DJ, alikuja mtu mwingine wa ku break dance, mtu
Oh yeah.
Okay.
mwingine wa graffiti, mtu mwingine wa kuperform.
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo tulichukuliwa sisi tukiwa vijana kabisa. Na ndo hapo nilipokutana na mtu kama JCB, naye alitoka Arusha,
Oh yeah.
Okay.
alikuja Dar. Kwa hiyo ilifanyika hiyo semina ambayo tulikuwa tunafundishwa sasa kwamba labda uwezi ukaperform umegea cloud kisogo,
Okay. So good.
Yeah.
umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi nikiona msanii wa sasa hivi anakosea vitu kama hivyo, nasema hata hivyo hao wamejitahidi. Kuna vitu sisi tulifunzwa ambao wao wenyewe wanasema, ah, bro, wewe ukiperform unakuwaga noma sana unavyo. Kumbe hivyo vitu vyote ulifunzwa.
Oh
Okay.
Yeah.
Lakini wao leo hawajafunzwa hivyo vitu.
yeah.
Kwa hiyo ni vizuri sisi tukawafunza ili tuwe na kina Jay Moe wengi wanaubishi pia.
Okay.
Oh yeah.
Wasanii wengi wa Bongo wanapenda kuperform na ma playback
Na ma playbacks yale, oh yeah.
Okay.
ambayo haiwezi ikakuletea show nzuri. Uzuri wa kuperform bila playback haikulimit wewe kwenye nini unataka kuongea.
Oh yeah.
Katikati ya vesi yangu ya Tunakula Bata, naweza ghafla nikaanza kumsifia mdada mwingine tu hapo hapo.
Yeah.
Italeta kionjo kwenye hiyo show.
Oh yeah.
Okay.
Wakati mtu anategemea Jay Moe ataendelea hivi, wewe ukiflip una switch, umenelewa?
Switch. Yeah.
Yeah.
Badala ya kuanza verse ya kwanza unaanza verse ya pili badala ya kwanza.
Yeah.
Ni vitu ambavyo ikiwa playback unafanyaje?
Yeah.
Huwezi kufanya.
Oh yeah, huwezi
Yes.
Yes, kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho mimi nime maintain siku zote,
kufanya, sure, nice.
Yeah.
na ndio maana imesababisha hata nilivyoenda kwenye show ya Bongo Flava Hana kwenda kupewa heshima,
Oh yeah.
Yeah.
imekuwa ni show mpaka leo hamna mtu amevunja. Hadi hao kina Sugu wanasema ili ni jukwaa la watu wanaimba na band. Kama mtu anaweza kuangalia kwenye comment ya Sugu nilivyopost hii show ya huku, kasema una perform na bendi
Yeah. Ndio.
Kwenye Instagram.
kwenye Instagram, kwenye page yangu.
Very true.
Sugu kaingia alivyoona nakuja Sumbawanga, kaambia una perform na bendi, kwa sababu anasema mimi mwenyewe Jay Moe siwezi kuperform na bendi ulivyoperform wewe vile.
Yeah.
Watu wengi wanajua bendi ni kwa sababu ya waimbaji, lakini rapper anaua hiyo show akipewa band
Oh yeah. Oh
Ben.
kabisa.
yeah.
Ila watu wengi unakuta hawana mazoezi nini, kama vile ulivyoona wamepewa labda Gangwe Mob Inspector na Luten, unakuta wao hiyo chemistry yao labda ilipotea. Lakini kama angekuwa ni mmoja mmoja hivi, lazima iwe show kali. Vinginevyo ni wewe kujua thamani yako. Ukishakuwa na manyimbo makali huwezi ukafika pale ukawa umezembea.
Sure.
Nyimbo yako ili hit, watu walielewa bisho, sijui kama unataka demu na story tatu famous, alafu ukifika pale usifanane na ukubwa hicho ulichokifanya. Yes, kwa hiyo nyimbo pia zinasababisha hiyo show iwe kali.
Iwe kali.
Yeah man.
Oya, tumalizie malizie washikaji, time yetu inakwenda sana.
Anyway, sawa. Swali langu la msingi ni kuhusiana na issue nzima ambayo tunaiona sasa hivi. Way back mme maintain kwenye game, vitu kama hivyo, kuna ups and down, mmepita huko kote. Lakini hivi karibuni tumeona kuna wasanii ambao walimiliki mkwanja, by the way, hatuwezi kusema ama tukawaacha.
Ndio.
Lakini baada ya kupoteza ikawa like wakadata kidogo. Mimi nahitaji kufahamu kwenye saikolojia ya muziki ni kitu gani ambacho kinakuja kuleta madhara ukiwa maarufu afu ukapoteza pia kwa kweli binafsi mpaka sasa hivi.
Ndio. Wasanii wengi wanaishi maisha sometime ambayo sio ya wao ambavyo wanafaa kuishi.
Okay.
Okay.
Na wengi labda walikuwa misinformed, unaweza kusema kwamba ukishakuwa msanii unatakiwa uishi namna gani. Kwa hiyo pale ndo ambapo pana shida.
Yeah. Okay.
Wewe leo umekuwa star kwa sababu unafanya redio hapa.
Yeah.
Yeah.
Ukienda mtaani ambapo wewe kule hawakutambui kama star, ukarudi kule mtaani ukajifanya we star, itakupotezea watu wengi sana.
Star.
Just be you man.
Yeah.
Oh yeah.
Mimi siamini kwenye nikipanda ndege kuja Sumbawanga ndo itasababisha niwe Jay Moe.
Be you. Yes.
Ni show yangu kali ambayo nitaifanya, ni mashairi mazuri, wimbo mzuri unaorekodi.
Yes.
Yeah.
Ikitokea umepanda ndege fresh, lakini kuna wasanii anaweza kukataa show kwa sababu hamna ndege.
Yeah. Yeah,
Hajakatiwa tiketi ya ndege.
Sijui umeelewa.
of course.
Yeah.
Hakuna ndege siendi bana.
Alafu hiyo imetokea miaka 20 iliyopita.
Okay.
Uh-huh.
Okay.
Mtu kama TID Sumbawanga huku sijui Mbeya, watu wanamtaka TID na Jay Moe.
Yeah, man. Yeah.
TID enzi hizo anafanya show London mzee.
Yeah.
Anasema Mbeya kuna uwanja wa ndege. Hamna miaka hiyo uwanja.
Asema mimi siendi.
Oh yeah.
Yeah.
Milioni 2 anaacha.
Oh yeah.
Sasa leo jiulize, TID zile milioni 2 moja ameziacha ngapi? Leo ana regret kiasi gani?
Of course iko nyingi.
Kwa hiyo sometime kuwa wewe ni mfanyabiashara, msanii ni mfanyabiashara.
Yeah. Fanya biashara.
Ndio.
Sio kwa kuwa kwenye akaunti yako kuna milioni 5 basi
Yeah.
Oh yeah.
500,000 uione haina thamani.
Yes.
Inayo thamani, kinatokea.
Okay.
Lakini ulifeki vitu vingi along the way. Sasa leo vyote vimeanguka.
Okay.
Hiyo ndo inakuletea yeye matatizo, mtu anapagawa, tunaanza kulaumu mziki, tunaanza kulaumu watu kibao, mtu anakula unga analaumu mziki,
Yeah. Yeah.
Yeah.
mwingine anamlaumu msanii mwingine kasababisha mimi nipagawe, yani some crazy shit.
Yeah.
Oh yeah. By the way, watu ambao watakuja kutazama performance yako leo watarajie nini?
Watarajie show kubwa kabisa ya msanii
Oh yeah.
ambaye amefanya mziki kwa zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo anayo package ambayo inaenda na zama,
Oh yeah.
Okay.
Okay.
na kuja kufanya show ambayo itarelate na mkuu wa wilaya, itarelate na mchizi uko chuo kikuu,
Yeah.
Yes.
mtu ambaye ana hustle mtaani, mama ntilie, sijui anafanya kazi kwenye bar, huyu ni wakili. Huyo jamaa anakuja na hiyo corporate rap show.
Oh yeah.
Mimi hiyo ndo show yangu inavyokuwaga siku zote.
Okay.
Show yangu sitaki iwe show ya jamii fulani tu.
Oh yeah.
Yeah.
Yes, na ndo maana unaona na nyimbo za aina tofauti. Siwezi nikawaza tu kusifia labda wadada kwenye wimbo fulani bila kuwawaza wahangaikaji. Kwa hiyo ukiisha huu ambao nimewafurahisha wadada, wengine nakuja kuwafurahisha wauza mitumba waliokuwa hapa hapa kwenye show.
Yeah, sure.
Wengine nakuja nawafurahisha
Wote
Yeah.
wanaopenda kunywa bia, wengine hivyo.
enjoy.
Kwa hiyo
Oh yeah.
Okay.
show watu waje kuangalia show.
Oh yeah.
Yes, waje waangalie show, package itakuwa kubwa. Ni mtu ambaye amewekewa bendi akaperform masaa 2. Kwa hiyo ukisema hapo ma DJ wako na matantebo nyuma, sijui ataperform masaa mangapi.
Oh yeah. Noma.
Mengi sana.
Bwana, kuna la ziada? Hamna, si ndio?